Mchawi ukitaka kulogwa njoo VETA, mchawi yuko VETA. Usihangaike kwenda kwa mganga wa kienyeji kule akupe ajira au akupe nini. Njoo VETA. Ukifika pale VETA utapata mchawi. Kuna mandunguru ya kila aina pale. Na ukitoka pale tayari wewe ni tajiri. Hakuna haja ya kwenda sio kwa mganga wa kienyeji wapi, unadanganywa tu kule, utapeli tu. Njoo VETA.
Kaimu mkurugenzi wa VETA Bwana Ramadhani Mataka amewaasa vijana kuondoka vijiweni na kujiunga na VETA ili kupata elimu ya kuweza kujisaidia hasa katika swala la ajira. Bwana Mataka pia ameendelea kusema katika mkoa wa Dodoma, Rais Samia anatoa zaidi ya bilioni 1.6 kila mwaka ili ziweze kuwasaidia wanafunzi wanaosoma VETA. Bwana Mataka ameyasema hayo katika kipindi cha saa moja ambacho chenye lengo la kutangaza miaka mitatu ya Rais Samia kinachofanyika katika ofisi za mkuu wa mkoa. Rami Ramsey, Ngasa TV.
Kwa leo ni siku ambayo tunataka utathmini miaka mitatu ya VETA katika mkoa wa Dodoma. Labda nianze tu kukueleza kwamba mimi naitwa Mataka Ramadhani Mataka, ni kaimu mkurugenzi wa kanda ya kati. Na kanda ya kati hii ni mjumuisho wa VETA. Sote tunapofahamu kwamba VETA imeundwa kwa sheria ya mwaka 1994, mapitio yake yakawa 2006, mapitio yake mpaka 2019. Sheria hii iliipa VETA mamlaka ya kuhakikisha kwamba inatoa mafunzo ya ufundi stadi. Lengo kubwa hili kutoa mafunzo ya ufundi stadi, hasa ukiangalia kulikuwa na tatizo wimbi kubwa la ajira. Sasa serikali ikaona ifanye nini, ndio ikaunda chombo hiki kuhakikisha vijana wa Kitanzania wa umri mbalimbali waweze kupata elimu ya ufundi na hatimaye waweze kupata ajira ya sekta rasmi na isiyo rasmi. Sasa ndani ya VETA kuna kanda 9. Zile kanda 9 mmojawapo ni kanda ya kati, ambayo kanda ya kati hiyo inajumuisha mikoa mitatu, ni Manyara, Singida na Dodoma. Sasa kwa siku ya leo, ndugu zangu wanahabari, tunaongelea tuko mkoa wa Dodoma. Kwa mkoa wa Dodoma ni nini sasa kimefanyika kwa mkoa wa Dodoma? Nadhani twende tu moja kwa moja kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana kwa mkoa wa Dodoma kupitia VETA. VETA kwa mkoa wa Dodoma imefanya yafuatayo. Jambo la kwanza ni swala la kutahini wanachuo. Kabla ya miaka hii wanachuo walikuwa hawafiki 3800. Lakini hapa ninavyoongelea ni 5373. Sasa awamu hii, miaka mitatu hii, kilichofanyika kwa awamu hii tumeongeza idadi ya wanafunzi 3373 kutoka 3800. Maana yake nini? Nini Mheshimiwa Rais amefanya kwa VETA katika idadi hii ya wanafunzi? Moja, mtu akisoma ufundi tayari anaye ajira. Tuna imani ajira 5000 tayari zimepatikana, watu wamejiajiri. Na ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wake wanapata ajira kwa njia mbalimbali. Lakini njia mojawapo ni kupata mafunzo ya ufundi stadi. Akishapata mafunzo ya ufundi stadi, ufundi wa aina yote ile, basi yeye mwenyewe kwa kujiajiri ama kwa sekta rasmi anaweza akapata ajira moja kwa moja. Sasa Mheshimiwa Rais amefanya nini katika wanafunzi hawa? Sote tunakumbuka kwamba ada ya VETA kwa mwaka mzima ni 60,000. Hii ni ada ya VETA. Ada ya bweni, kijana yule analala na kula chakula pale pale na vitu vingine vyote ni 60,000. Hili naomba mnielewe vizuri, kwa sababu hapa ndio Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzito sana kwa VETA kuhakikisha wananchi wake hasa wale ya chini wamepata vijana wao, wameleta vijana wao na vijana wao kupata elimu ya kujiajiri. Kwa mwaka mzima kijana wa VETA analipa 120,000. Huu ni kwa mwaka mzima. Lakini gharama ya kumfundisha kijana VETA anayelala bweni, chakula na vitu vingine vyote ni zaidi ya 900,000. Sasa mzazi analipa 120,000 tu. Sasa tujiulize, 120,000 si elimu hiyo ametoa bure? Hajaisema tu Mheshimiwa Rais, lakini ni elimu bure hiyo.
Sasa ukitoa 900,000 utoe 120,000, mzigo wote unabebwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka hii mitatu. Sasa katika vijana ambao 1878 hao ni vijana wa bweni kwa mkoa wa Dodoma na Dei. Sasa ukizidisha tu vijana hao wanaokaa bweni hawa na dei hawa, hiyo 900,000 izidishe kwa idadi hiyo, utapata kila mwaka kwa mkoa wa Dodoma Rais anatoa zaidi ya 1.6 bilioni vijana wa Kitanzania. Haisemwi, na mimi nataka kutumia fursa hii ili wananchi wajue kazi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa miaka mitatu hii ameifanyia nini kwa VETA. Hili ni eneo tu la kuhakikisha kijana wa Kitanzania anapata ufundi stadi ambao akitoka pale basi yeye kijana huyu amejiajiri. Hii ni eneo kubwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa miaka mitatu. Ukizidisha hiyo hela hiyo inayopatikana kuleta VETA, Mheshimiwa Rais anaipa VETA kwa ajili ya kuhakikisha vijana hawa, kwa vijana hao niliotaja, ufanye tu hata kwa 800,000. Mara vijana wale toa 120,000. Ni shilingi ngapi? Nadhani majibu mnayo na mtaandika humo. Hiyo ndio Mheshimiwa Rais jambo la kwanza analolifanya kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanasoma vyuo hivi vya VETA, na ukimaliza pale kijana huyu amejiajiri. Ni mafanikio makubwa sana kwa VETA mkoa wa Dodoma hayo, kwa sababu watu wamesoma, lakini pesa ya kusoma inayotoka kwa mheshimiwa, kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano ambaye ni Mheshimiwa Rais, anaielekeza kupelekea VETA. Haya ni jambo la kwanza kabisa ambalo naliona mimi kama mafanikio makubwa. Mheshimiwa Rais anahangaika usiku na mchana kutafuta pesa, lakini pesa fungu mojawapo linakuja VETA kuhakikisha linalipia ada vijana wa Kitanzania wanaosoma elimu ya ufundi stadi. Hili ni eneo kubwa. Kwa miaka mitatu tumeweza kufanikiwa. Kwanza kuzidisha idadi imeongezeka, lakini kuongeza idadi na imeongezeka idadi ya kutoa pesa kwa ajili ya vijana pale wanaosoma kwenye mkoa huu wa Dodoma. Mchawi ukitaka kulogwa njoo VETA, mchawi yuko VETA. Usihangaike kwenda kwa mganga wa kienyeji kule akupe ajira au akupe nini. Njoo VETA. Ukifika pale VETA utapata mchawi. Kuna mandunguru ya kila aina pale. Na ukitoka pale tayari wewe ni tajiri. Hakuna haja ya kwenda sio kwa mganga wa kienyeji wapi, unadanganywa tu kule, utapeli tu. Njoo VETA. Ndio kila kitu kiko pale. Kwa sababu kuna kila aina ya fani na kuna walimu waliosheheni wanaolipwa na Mheshimiwa Rais. Sasa nachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa hasa hasa kwa hii awamu tatu alizokaa kutoka chuo kimoja mpaka vyuo 6 ambavyo sasa vinakuwa vyuo 7 kwa mkoa huu wa Dodoma. Dodoma tu, kila wilaya sasa hivi ina chuo. Hatutarajii sasa kwamba kuna kijana ambaye atakuwa kijiweni kazi kushangilia Yanga Simba Yanga Simba, hatutarajii. Atashangilia Simba na Yanga pale moja kwa moja, ameshiba na ameshiba kwamba ana elimu yake na ana ajira yake na anashangilia vizuri sana wakati huo. Sio kijiweni tu Yanga Simba then huna cha kufanya. Hapana, njoo VETA. Kama hakuna tutakufuata huko huko ulipo. Ndio kazi yetu sisi VETA kuhakikisha kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais aliyetupa kama mkoa wa Dodoma kuhakikisha vijana wanapata ajira, VETA tunaingia kati kuhakikisha kijana huyo basi tunampatia ajira kama Mheshimiwa Rais anavyotaka na polisi na sera za Chama cha Mapinduzi kinavyotaka. Hili ni eneo mojawapo la upanuzi wa vyuo Mheshimiwa Rais aliyofanya. Eneo lingine, wanahabari, ni eneo hili la uwezeshaji wa makundi mbalimbali. Mheshimiwa Rais alitoa pesa zaidi ya milioni 400. Tulianza na milioni 200.
Kuna makundi ya watu zaidi ya 2022 walipata wakiwa maofisini, makazini ina maana. Tunachokifanya ni kwamba sasa hivi VETA tuna mkoa wa Dodoma, tunachokifanya sasa kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais, tunawafuata hata mwenye kiwanda tunamfuata pale, tunaangalia ili kuboresha ajira za watu hawa. Sisi kama VETA tunafanya nini? Tunawakusanya. VETA tuna watu ambao wanashughulika moja kwa moja na suala zima la kufanya tathmini nini kinahitajika katika taasisi hiyo. Tunasema labor market analyst anakuwepo pale, anaenda anashauri mwajiri ili mwajiri aweze kuongeza kipato, lakini ili mwajiri aweze kuwalipa wafanyakazi wake vizuri. Sasa labor market anaifanya kazi yake ile na kutoa ushauri kwa taasisi inayohusika, na sisi kama VETA sasa tunatoa mitaala ambayo inaendana na kiwanda hicho na kuhakikisha kwamba kila kiwanda basi kinakuza uchumi wake, kinakuza wafanyakazi wake na mishahara ya wafanyakazi nayo inabadilika. Hatuishii tu kule vyuoni kufundisha tu wanaokuja pale, hapana. Tunaenda mpaka kwenye sekta ya viwanda.